Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Namtukuza Mungu wa mahali hapa. Kwa jina naitwa Belinda Liana, mimi ni mtoto wa kiroho wa Nabii Sanga. Nimesimama mbele yenu kushuhudia matendo makuu ya Mungu na kumshukuru Mungu. Nilipata changamoto ya kiafya mwaka jana mwezi wa 7, nikagundulika nina uvimbe kwenye kizazi. Na uvimbe ule nililazimika kufanyiwa upasuaji. Lakini baada ya daktari kuniambia hivyo, akaniambia hana njia yoyote ya kunisaidia zaidi ya kufanyiwa operation haraka iwezekanavyo. Basi nikaamua kumshirikisha mtumishi wa Mungu, babangu wa kiroho Nabii Sanga, nikamueleza. Wakati huo alikuwa mlimani Mbeya. Basi akaniambia niende Kibaha. Nikaenda Kibaha, nikakutana na watumishi, wakanihudumia, wakaniombea, nikapewa na maji, nikarudi nyumbani. Lakini kikubwa alichonisisitiza akaniambia tuombe kwanza. Sasa katika kipindi hiko cha kuomba kilikuwa kwa kweli ni kipindi chenye changamoto sana. Nilikuwa na bleed sana, napata maumivu makali, yani sina utulivu, sina amani. Lakini kila nikimwambia babangu wa kiroho ananiambia tuendelee kuomba. Wakati mwingine namtumia ujumbe, naona ameusoma lakini hanijibu chochote. Basi ilipofika mwezi wa 12 tukiwa kwenye maombi kule Kibaha, naamini wengi wetu tulienda kushiriki kwenye yale maombi. Ilikuwa ni nafasi kubwa sana ya kumlilia Mungu.
Shalom mtoto wa Mungu, tunamtukuza Mungu kwa wingi wa rehema, neema na huruma zake juu yetu. Leo ni siku maalum ya ibada maalum ya maombi katika mlima wa maombi POG Kibaha Mpiji, tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2022. Mtumishi wa Mungu Nabii Sanga kama alivyopokea maelekezo kutoka kwa Mungu kwamba ibada ya leo isifanyike kanisani, bali Mungu anawataka watoto wake katika mlima wa maombi, na kila mmoja aende mbele za Mungu akaseme lolote analotaka kuongea na Mungu. Na kama alivyosisitiza, hakutakuwa na wakati yeye mtumishi wa Mungu Nabii Sanga atamwombea mtu yeyote, maana uwepo wa Mungu umetawala mahala hapa, na yeye mwenyewe aliyewaita watoto wake katika mlima wa maombi, Yesu Kristo, ndiye atakayewahudumia.
I can't walk without you.
Kama unavyoona, kila mtu katika eneo lake la maombi, na Yesu Kristo anamtembelea kila mmoja kadiri inavyompendeza. Mungu ni halisi sana, na hii inathibitisha yeye ndiye atendaye makuu kupitia watumishi wake.
I can't see without you, Lord. I can't move without you. I can't see without you. I can't breathe without you. I can't move.
Hakuna anayewekewa mkono na mtu yoyote, lakini nguvu ya Mungu inatenda kazi mahali hapa. Hakika Mungu ni halisi na yupo hapa saa hii.
I am talking to you. Your problem is over. Your problem is over. Say, my problem is over. My disease is over. My challenge is over. In Jesus' name.
Testimony continues.
Na bahati nzuri Mungu akawa amempa baba yetu wa kiroho ujumbe kwamba mwaka huu wa 2023 utakuwa ni a year of solution. Kwa hiyo na mimi pia nikaambatana na huo ujumbe kumwambia Mungu, na mimi nataka nipate solution ya hii changamoto. Bwana Yesu asifiwe.
Greet you in the name of Jesus Christ.
Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo.
I have the message here that God gave me when I was praying.
Ninao ujumbe hapa ambao Mungu amenipa nilipokuwa nikiomba,
And I cannot doubt the voice of God.
na siwezi kuwa na mashaka na sauti ya Mungu.
The next year, he said, is a year of solution.
Mwaka ujao, amesema, ni mwaka wa suluhisho.
Is a year of solution.
Ni mwaka wa suluhisho.
The next year, the upcoming year, 2023, 2023, God said, He told me when I was praying, is the year of solution.
Mwaka ujao, mwaka ujao, 2023, 2023, Mungu amesema, ameniambia nilipokuwa naomba, ni mwaka wa suluhisho.
So know one thing.
Kwa hiyo fahamu kitu kimoja.
I know you have many questions,
Najua una maswali mengi mno, changamoto nyingi mno.
many challenges. Yes, next year is a solution year.
Mwaka ujao ni mwaka wa suluhisho.
It's a year of solution.
Ni mwaka wa suluhisho.
God is said next year it's a year of solution.
Mungu amesema mwaka ujao ni mwaka wa suluhisho.
Testimony continues.
Basi nilimlilia sana Mungu nikiwa sijui yani solution yangu itapatikana lini, lakini niliendelea kumtumainia Mungu. Ilipofika mwezi wa kwanza, siku moja babangu wa kiroho akanitumia ujumbe, my daughter, now it is the right time to go for an operation. Basi nikajiandaa, nikarudi tena hospitali. Lakini labda nikiwarudisha nyuma hapo kidogo, daktari alikuwa anashangaa, mbona sirudi? Akanitafuta kama mara mbili. Unajua hilo tatizo unahitaji ufanyiwe operation ya haraka. Ikawa kidogo inanichanganya, lakini baada ya kupata ujumbe wa dadi nikapata ujasiri. Nikaenda hospitali tena, nikaonana na daktari wangu, akaniambia sawa, lakini ngoja kwanza tucheki kiasi cha damu. Damu yangu ikawa ndogo. Akaniambia siwezi kufanyia operation mpaka damu itakapoongezeka. Huo nao ukawa ni mtihani mwingine. Lakini nikaendelea kumsihi Mungu kwamba nataka nifanyiwe hiyo operation mapema kama ambavyo ujumbe wako umesema. Naamini kila kitu kitakwenda sawa. Basi nikawa katika harakati za kuendelea kusubiria damu iongezeke, nikaenda kwenye vipimo. Nilivyorudi tena nikakuta damu imeongezeka. Nikamwambia daktari damu yangu sasa hivi imefika 9. Akaniambia sawa, tunaweza tukakufanyia, lakini tunahitaji tuwe na unit moja ya damu kwa sababu tunaweza tukahitaji kukuongezea damu. Basi nikawa na amani yote. Baada ya siku kama 5 nikarudi tena hospitali, wakanilaza kwa ajili ya kuandaliwa kufanyiwa upasuaji. Nilipolazwa, nililazwa siku moja kabla hiyo siku ya pili nikawa naandaliwa kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji. Nilipoingia theater, daktari akashangaa, mbona kuna muujiza hapa? Nikamuuliza kwa nini? Mbona damu yako inaonekana imeongezeka sana? Nikamwambia ni Mungu tu. Akasema kweli una Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati huo huo shetani kama akawa anataka kujiinua. Ghafla BP yangu ikapanda sana, yani kuonyesha kama nilikuwa na hali ya hofu. BP ikawa 195 kwa 108. Daktari akapata mashaka, akaniambia inawezekana tusikufanyia operation, mbona BP imepanda ghafla hivi? Una historia ya BP? Nikamwambia hapana. Sasa alikuwa na daktari wa usingizi, wa dawa za usingizi, akasema hapana, tunamfanyia. Kwa hiyo mimi nikajikabidhi mikononi mwa Mungu, nikamwambia Jehovah Word, you are mighty to save. Nilikuwa na brochure yangu ya Jehovah Word, you are mighty to save, na pia stika ile ambayo inasema I will not die until I see the glory of God. Basi nikawa naendelea kumeditate, nikapewa dawa za usingizi, nikafanyiwa upasuaji, na ndani ya muda mfupi zoezi lile likawa limekamilika, nikarudishwa wodini. Namshukuru Mungu, niliamka nikiwa vizuri, na bado changamoto ya BP ilikuwa inaonekana bado iko juu, lakini daktari akawa anasita kunipatia dawa, akasema ngoja tuendelee kuangalia. Nilipata maombi ya watumishi siku hiyo hiyo, nikaendelea pia kumwomba Mungu. Baada ya siku kama 3 BP ikashuka ikafika kama 130 na daktari akasema hakuna sababu ya kukupa dawa, lakini tutakupa dawa utakaporudi nyumbani, in case itaonekana imepanda basi utalazimika kutumia hiyo dawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kweli naona Yehova Wede amenishindia sana, kwa sababu ulikuwa ni mtihani mkubwa.
Ambao kwa kweli kipindi cha miezi 6 hakikuwa kipindi kifupi. Kilikuwa ni kipindi chenye changamoto kubwa sana kwangu. Lakini namtukuza Mungu wa babangu wa kiroho Nabii Sanga, ambaye kwa kweli aliweza kusema neno na nikatii sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ushuhuda wangu wa pili, napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wetu ambaye alimaliza kidato cha 4 mwaka jana. Mtoto wetu alikuwa kidogo na changamoto kwenye swala la shule. Akiwa yuko kidato cha 3, shule aliyokuwa anasoma ni shule ya private. Tukapewa taarifa wazazi kwamba tunatakiwa tuende shuleni, kuna dharura. Tulifunga safari mimi na mume wangu tukaenda shule, lakini tulipofika tukakutana na wazazi wengine. Tukakuta shule imeandaa mkakati wa kuifunga ile shule. Kwa hiyo walikuwa wanataka tuwatoe watoto kwenye ile shule. Kilikuwa ni kitu cha kushangaza sana na ilikuwa ni a very short notice, na by then ilikuwa ni changamoto kusema utamhamisha mtoto kumpeleka shule nyingine kwa haraka. Lakini tuliweza kukaa pale wazazi tukajaribu kujadiliana na nini kuwasi wenye shule, ikaonekana hawako tayari. Tukaomba msaada serikalini, lakini walivyojaribu kuja kuongea nao ikaonekana kwamba hawataifunga shule mpaka wasubiri watoto wamalize mitihani, na kwamba wafanye mchakato rasmi wa kuifunga shule na kuwataarifu wazazi mapema bila kuendelea kuenroll wanafunzi wengine wa kidato cha kwanza. Basi katika harakati hizo walimu wengi wakawa wameacha kazi. Kwa hiyo kidogo shule ikawa na changamoto ya walimu. Watoto wanakutana na walimu wapya, hawajakava silabasi zingine na nini. Kwa hiyo ikawa ni kipindi kigumu sana. Lakini tukaendelea kumsihi Mungu. Alipofika kidato cha 4 tukawa tunaendelea kumwombea, lakini siku moja dadi akasema watoto ambao watafanya mitihani yao ya kidato cha 4 Mungu ameshawapa kibali cha kufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukaendelea kumweka mtoto wetu mikononi mwa Mungu, tukiendelea kumwombea, lakini tukiwa na amani kwamba Mungu atafanya juu yake. Na kwa bahati nzuri matokeo ya kidato cha 4 yalipotoka alipata division 2, lakini bahati mbaya watoto wengi walifeli kwenye ile shule. Lakini mkono wa Mungu ukawa umeonekana juu ya mtoto wetu. Kwa kweli tunamtukuza Mungu kwa hilo. Ushuhuda wangu wa mwisho pia ni kwa kumshukuru Mungu kwa kutuokoa mimi na familia yangu kwenye janga la moto. Kipindi ambacho watoto walikuwa wamefunga shule wakati ule wa zoezi la sensa, ilikuwa ni likizo ndefu kidogo. Na mtoto wangu wa kidato cha 4 pia alikuwa amerudi nyumbani. Sasa siku moja kabla ya kuondoka, yani usiku wanaoamkia siku ya kuondoka, kukatokea moto chumbani alikokuwa amelala. Kwenye godoro ambalo alikuwa amelalia likawa linawaka moto bila yeye kujua wala waliokuwemo mule chumbani kujua. Godoro na mto vikaendelea kushika moto, moshi ukatanda ndani. Lakini ashukuriwe Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, usiku huo tukakurupuka tu, mbona kuna harufu ya ajabu humu ndani. Sasa tulipotoka tukaanza kukimbilia kuangalia labda kwenye soketi za umeme, kumbe moto umeanza kuwaka chumbani ambako watoto hao vijana wamelala. Tulipofungua chumba kile, yani moshi umetanda, alafu wote wamelala usingizi mzito, hakuna hata anayesikia. Moshi ule unakereketa kwenye koo, yani tunakohoa huko ndani, tunakimbizana, yani tufanyeje tufanyeje. Kakimbilia kufungua milango, wengine kuchukua maji, kuchota maji na nini, kuanza kumwaga, yani tunamwaga tu, hatujui moto sababu ni nini. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, lakini hatukuweza kujua chanzo cha ule moto ni nini. Tukajaribu kuangalia soketi za umeme zote ziko sawa. Tukabakia tukusema labda chaja ya simu. Hakukuwa na simu iliyokuwa kwenye chaja. Lakini Mungu akaweza kutuokoa kwa namna hiyo. Kwa kweli ulikuwa ule usiku ni wa kumshukuru tu Mungu, kwa sababu hatukujua ni kwa namna gani Mungu aliweza kutuokoa. Ilikuwa ni experience ngumu sana. Kwa hiyo mtoto wetu huyo alijiandaa usiku ule ule kwa ajili ya safari ile alfajiri, Akaondoka, lakini akiwa na mawazo sana, kwa nini huu moto umetokea? Na yeye alikuwa amelala kwenye lile godoro na kwenye ule mto, na moto ulikuwa unaendelea kuwaka ndani, godoro linaungua tu taratibu, linaungua taratibu. Bahati mbaya sikuwa nimepiga picha kuweza kuwaonyesha, ningekuwa nimeziandaa ningewaonyesha. Lakini kwa kweli tunamtukuza Mungu kwa sababu aliokoa familia yetu kwenye hili janga la moto. Huenda tu tungeteketea wote na wala watu wasingejua nini kilichotokea, wangejua tu kwamba tumeungua na moto. Bwana Yesu asifiwe.
Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Piga makofi kwa ajili ya mtu wa nne katikati ya shimo la moto. Ongeza makofi kama unaelewa. Asante dada Belinda, neno lako kwa ajili ya kututia nguvu.
Asante. Mimi kwa kikubwa ambacho nimejifunza ni kuhusu kuwa na uvumilivu wa kiroho. Nakumbuka nilipokuwa nimemshirikisha dadi, nikawa nategemea kila siku labda dadi ataniambia nenda ukafanyiwe upasuaji. Lakini ni kama nikawa kitu ambacho hakiangalii. Lakini siku aliponitumia huo ujumbe nikajifunza kwamba kumbe nahitaji sana kuwa na uvumilivu wa kiroho, kwa sababu huenda ningefanyiwa upasuaji kipindi kile daktari alichosema, huenda labda operation isingekuwa successful. Lakini kwa sababu kulikuwa na sauti ya Mungu, kila kitu kiliweza kwenda vizuri. Kwa hiyo kipindi kile cha kusubiri kilikuwa ni kipindi ambacho nilihitaji sana kumsihi Mungu na kuwa na uvumilivu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ongeza makofi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.